Jambo ambalo linaweza likazuia pia maombi yako yasijibiwe ni kuwa na mke mkaidi na kushindwa kuishi naye kwa akili. Uwe na uhakika kama wewe ni mwombaji mwanaume, lakini umepata mke ambaye ni mwiba, kama utashindwa kuishi naye kwa akili, elewa huyo ndo atakuwa kizuizi chako cha majibu ya maombi yako kila unapoomba. Kwa hiyo ni muhimu sana wale wa baba wenzangu, kwa bahati mbaya tumepata wake ambao ni ubavu uliozidi kidogo. Ishi nao kwa akili. Huo ubavu wako ishi nao kwa akili, kwa sababu huyo ndio kizuizi chako cha maombi. Mke mwenye kelele, mke mwenye magomvi, mke asiyeambirika, mke asiyesikiliza lolote, hakikisha unamuomba Mungu kwa bidii akupe hekima na akili. Hata hivyo Mungu ni mwema, ameahidi, amesema ukiyasikiliza haya niyasemayo, Mungu atakupa akili katika mambo yote, ikiwemo ya kuishi na mke mkali. Umpende na upate hekima. Siku moja kuna baba mmoja aliwahi kuulizwa kwenye harusi fulani, nilikuwa naangalia. Akaulizwa, walikuwa wameishi kwenye ndoa zaidi ya miaka nafikiri 50. Yule MC akawauliza, hivi ni nini siri ya kuishi kwenye ndoa miaka yote mpaka leo hamjaachana? Yule baba akasema, unajua ni kujifanya mjinga. Ni kujifanya nini? Ukijifanya unaelewa kwenye kila kitu mbele ya mwanamke mkorofi inakula kwako. Kwa hiyo sababu ya 9 ambayo inaweza ikasababisha wewe usijibiwe maombi kama mwanaume ni kuwa na mke mkaidi na ukashindwa kuishi naye kwa akili. Ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Unaona, kumbe unaposhindwa kuishi na mke wako kwa akili na kumpa heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu, basi unajiweka kwenye mazingira ya kutokujibiwa maombi.